بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama nilivyoashiria katika darsa zetu, kufikiwa na mwezi wa Ramadhani ni neema min ajalli ni'am ambazo Muislamu anatakiwa aitumie hii fursa, na ilikuwa ni mazoea ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani unapoandama, kana yubashir ashabahu alayhi salatu wassalam, alikuwa akiwapatia bishara masahaba kwa sababu wameingiliwa na mwezi mtukufu, mwezi wa ibada, mwezi wa taa, mwezi wa kuzidisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Faqad akhraja al-Imam Ahmad fi al-Musnad wal-Imam an-Nasa'i fi as-Sunan wal hadith sahih min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Hurairah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala Ramadan yubashiru ashabah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani unapoingia, kana yubashiru ashabahu, alikuwa akiwapatia bishara njema masahaba zake. Yaqulu, alikuwa akisema, ataakum shahru Ramadan shahrun mubarak kataba Allahu alaykum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. أنا سيما أبو هريرة رضي الله عنه، كان النبي صلى الله عليه وسلم، alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, yubashir ashabahu, alikuwa akiwapatia bishara njema masahaba zake, biqudumi Ramadhan, kwa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Yaqulu, alikuwa akiwaambia, ataakum shahru Ramadhan, umewaijieni nyinyi, mumefikiwa na mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, mwezi ambao kwamba umebarikiwa. Allahu jalla wa ala baraka hadha ash-shahr, Mwenyezi Mungu ameubariki mwezi huu. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, kataba Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhishieni nyinyi muufunge huo mwezi. Tofauti na miezi mingine, hakuna somo ya wajibu isipokuwa ile ambayo kwamba utajiwajibishia wewe mwenyewe, somo ya nadhir. Lakini somo ya wajib ni somo moja peke yake, nayo inakuja mara moja kwa mwaka, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kataba Allahu alaykum siyama, Mwenyezi Mungu aliwafaradhishieni nyinyi muifunge. Tuftahu fihi abwabul janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifungua milango ya janna, milango ya pepo wakati wote huwa iko wazi kwa yule ambaye kwamba anataka kuingia janna. Basi zile asbab na milango yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhayya, yashaandaliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto wa jahannam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe nao, huwa inakuwa ni yenye kufungwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tafadhala alaina bihadha ash-shahr al-azim, la yuridu an yu'adhiba ibadahu, hataki kuadhibu waja wake, bali anafurahia Allah Jalla wa Ala kuona mja wake amekimbilia katika amali za khairi na kukimbilia janna. Watughallu fiha ash-shayatin, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anawafunga wale mashayatin. Katika riwaya nyingine, maradatu shayatin, wale mashaitani waovu, wale ambao kwamba wanawapoteza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayasuddunahum an sabilihi, na ni wenye kuwaziwia na njia ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwa anawafunga kiasi cha kwamba wasiweze kuyafanya yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya katika miezi mingine. Fihi lailatun, katika mwezi huo kuna usiku ambao kwamba khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Yani al-amalu salih fi hadhihi al-laila, amali njema unayoifanya kwenye usiku huu mmoja, Basi ni bora kuliko kufanya amal miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yule ambaye kwamba atazikosa khairi na fadla na atanyimwa khairi za usiku kama huu, hakika huyo huwa almahrumu haqqan, huyo ndiye aliyenyimwa kihakika. Sio tunavyofikiria sisi, mtu kunyimwa ni kwenda kwa mwenzako umuombe nataka kitu fulani, akwambie la, sitaki. La, anta lasta mahrum, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia riziki yako, hata kama mja mwenzako amekataa kukusaidia, lakin ala Allah Subhanahu wa Ta'ala an yatawalla rizqak, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kukupatia riziki. Lakin almahrumu haqqan huwa man hurima fadl hadha al-layla au hadhihi al-layla al-'azima wa hadha ash-shahr al-'azim. Ndugu zangu katika iman, kaifa la yakunu hadha ash-shahr mubarakan? Vipi usiwe huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni wenye baraka? Bila shak yastahiq an yakuna hadha ash-shahr mubarak. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaubariki mwezi mzima, kwa sababu fi hadha ash-shahr al-azim anzala Allah Subhanahu wa Ta'ala kitabahu al-azim, Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani yake. Anzalahu fi laylatin mubarakah, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin. Tumeiteremsha hii Qur'ani katika mwezi au katika usiku ambao kwamba ni mubarak, uliobarikiwa, nao ni Lailatul Qadr. Allahu tabaraka wa taala alimteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-Qur'ana jumlatan wahida min al-lawh al-mahfuz ila samai ad-dunya, kutoka katika al-lawh al-mahfuz mpaka kuja katika wingu wa duniani iliteremkwa jumlatan wahida, kisha ikawa inateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala madari 23 sana, kwa miaka 23, juz'an juz'an, kidogo kidogo. Wakadhalika ndivyo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kumteremshia Mwenyezi Mungu mtume wake sallallahu alayhi wasallam Qur'ani kidogo kidogo, liyuthabbita bihi qalba an-nabii alayhi salatu wassalam. Bali Makuraish wakawa wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini haiteremshi hii Qur'an jumlatan wahida? Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakadhalika linuthabbita bihi fuadak, hivyo tunateremsha kidogo kidogo ili tukupatie thabat ewe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ayuha alahibatu alakarim, anasema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika Lataiful Ma'arif alipotaja hadithi ya Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yubashshir ashabahu biqudumi hadha ash-shahr al-azim. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa akiwabashiria masahaba kwa kufikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema Ibn Rajab mualliqan ala hadha alhadith, qal hadha alhadith aslun fi jawazi tahni'ati almuslimina ba'dihim ala ba'd biqudumi Ramadan. Asema hii hadithi ndiyo asl, wal aslu huna bimaana ad-dalil. Hadithi hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Muislamu yafaa na ni sunna bali ya Mtume alayhi salatu wassalam, pindi anapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani, Waislamu wanatakiwa wapeane bishara baadhi yao kwa baadhi, kama Mtume alayhi salatu wassalam kana yubashshir ashabahu biqudumi hadha ash-shahr al-azim. Walidhalika vile vile ni sunna, wala siada kama wanavyosema baadhi ya watu, bali ni sunnatu nabiyina sallallahu alayhi wasallam. Wanapofikiwa masahaba na mwezi wa ibada, mwezi wa taqarrub ila Allah azza wa jal, wanatakiwa wapeane bishara. Wa ana uhanniukum jami'an fi hadha almasjid almubarak wa kadhalika fi aqtar alalam mashariq al-ardh wa magharibiha, uhanniuhum biqudumi hadha ash-shahr al-azim. Wa aqulu lakum kama qala nabiyuna sallallahu alayhi wasallam li sahabatihi, ataakum shahrun shahru ramadan shahrun mubarak kataba Allahu alaykum siyamah fihi tuftahu abwabu al-jannah wa tughlaqu abwabu al-jahim wa tughallu maradatu ash-shayatin fihi laylatun hiya khayrun min alf shahr man hurima khayraha faqad hurim. Ndugu zangu katika iman, vipi Waislamu hawatakiwi kubashiriana ilhali ni kwamba ni mwezi Muislamu ndani yake amepewa nafasi ya kuingia janna, tughlaq fihi abwabul jahim, milango ya moto inafungwa. Bila shaka ni lazima tufurahi. Watuftah abwabul janna, Na milango ya janna inafunguliwa. Falidhalika huqqa lana an nubashshira ba'duna ba'dan, ni haki yetu sisi ndugu zangu katika iman tupeane bishara njema kwa kufikiwa na mwezi kama huu, na vile vile tusisahau dua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimwambia Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Hii ndiyo dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma pindi anapoingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunawakaribisha ndugu zangu katika iman na tunawapatia pongezi kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faljidd aljidd walijtihad alijtihad. Ndugu zangu katika iman, ni fursa tujibidiishe sana katika kufanya sampuli za taa tofauti tofauti, kwa sababu la tadri, huwezi kujua ndugu zangu katika iman kwamba utaikamilisha mwezi wa Ramadhani au utafikiwa na mwezi mwingine. La tadri, kullu hadha biyadillahi tabaraka wa taala, hayo yote yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo bila shaka kunao ambao kwamba watakuwa wamefunga na kuna wengine ambao kwamba bado hawajafunga, lakini nasaha ambao kwamba ningependelea ni wanasihi ndugu zangu katika imani na kujinasihi vile vile nafsi yangu ni kwamba masala ya kutofautiana watu kufunga mbele na nyuma haya kuanza leo, bali ni masail qadima ambao kwamba ikhtalafa fiha salaf ridwanullahi ta'ala alayhim, ni masail fiqhiyya, wala hakuna hata mtu mmoja aweza kudai, hata mmoja aweza kudai kwamba grupu fulani ina makosa au grupu fulani ina makosa, abadan. Ikiwa ni kupeana makosa, basi tungeanza kuwapa makosa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim na aimmatuna al-aimma al-arba'a wa kadhalika a'immatu hadha ad-din. Lakin masaili yalikuwa kuanzia wakati huo si masala ghariba, laysa bid'an min al-qawl, si masala mapya yaliyozuka leo. Mimi huwa nikishangaa sana kuwasikia watu wakizozana katika masail haya, na haya yaonyesha qillatul ilmi fil haqiqa, uchache wa elimu. Mtu ambaye kwamba anayajua masala haya anamchukulia udhuru mwenzake. Ni masail fiqhiyya ambayo lilijtihadi fihi masaq, ijtihadi iko na nafasi kama wanavyosema ahlul ilm. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kufunga kesho na yule ambaye kwamba hafungi kesho, sote tuna ambao tumewafuata waliotangulia, wala hakuna mtu aliyekuja na msimamo mpya. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.